Katika Mshike Mshike Viwanjani, jina langu ni Ahmed Abdallah. Sote kufahamu tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, tukianzia hapa hapa Dar es Salaam. Vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba wameendelea kujitanua kileleni mwa msimamo baada ya kuwachapa bao 1-0 wapinzani wao wa karibu Azam FC na kuwaacha alama 8 zaidi katika nafasi ya tatu. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Bao pekee la mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Emmanuel Arnold Okwi limewafanya wafikishe alama 41 kileleni mwa msimamo wa VPL, huku Azam FC wakisalia nafasi ya tatu kwa alama 33 na nafasi ya pili wanabakia mabingwa watetezi Yanga wenye alama 34.
Wamekwishaanza haraka haraka, ameingia Asante Kwasi kwenye eneo la hatari. Okwi! Waya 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 wa umeme waya. Emmanuel Arnold Okwi MSC anaandika bao lake la 13 katika VPL.
Okwi amefikisha magoli 13 msimu huu na kuendelea kuongoza mbio za kuwania kiatu cha dhahabu akifuatiwa na Obrey Chirwa wa Yanga mwenye magoli 10, John Bocco wa Simba na Habibu Kiombo ambao wenye mabao 9 kila mmoja. Mchezo wa Simba na Azam ulikuwa muhimu kwa timu zote mbili kwani zipo kwenye mbio za kuwania ubingwa wa VPL msimu huu 2017-18. Ushindi kwa Simba ni mwendelezo wa taa ya kijani kwao kwenye mbio za kusaka ubingwa kwa mara ya kwanza tangu wautwae kwa mara ya mwisho msimu 2011-13, lakini bado changamoto ipo wazi kwani wamewaacha alama 7 watani wao wa jadi Yanga, huku akiwa na mchezo mmoja watani wa jadi mwezi Aprili mwaka huu. Kufungwa kwa Azam FC ni faida kwa Yanga ambao sasa wanapata nguvu mpya ya kuendelea kutetea ubingwa wao kwa mara ya 4 mfululizo. Hata hivyo, bado kuna timu nyingine kama Singida United na Mtibwa Sugar ambazo hazipo nyuma sana kuwania taji la VPL msimu huu.
Huko mkoani Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba, wenyeji Mbao FC wamekula kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Singida United. Katika mchezo huo mabao mawili yamefungwa kwa penati la Habib Kiombo wa Mbao FC na Shafik Batambuze wa Singida United, huku Deus Kaseke akifunga la ushindi kwa kikosi cha Hans van der Pluijm ambacho kinaendelea kusalia nafasi ya 4 ya msimamo kikiwa na alama 33 sawa na Azam FC, lakini kinazidiwa wastani wa magoli.
Amehamishwa mbali huku Chukwu amewahi okoa, mwamuzi anafunika. Ilipigwa ile na Shafiki Batambuze ikagonga nakana kwenye ile papatu papatu ya watu wawili pale, kama kapteni Yusuf Ndikumana kwa namna moja ama nyingine mkono wake umehusika. Auti ya kasi, Batambuze wanapata goli dakika mwishoni kabisa Singida, sababu alikuwa anaingia nao ndani Abdul Karim Segeta akasukumwa na Deus Kaseke ndani ya 18. Mwamuzi kaanza na kujisachi kwanza kadi, sasa mkono hajauonyesha popote. Ni penalty na inapiga Habibu Kiombo, huenda likawa goli lake la 9 na yeye anafukusia fukusia kiatu. Kiombo anaisawazishia Mbao FC. Mbao FC wanasawazisha, anaweka pozi kidogo la picha. Kenny kaukosea, Deus Kaseke, goli la pili kwa Singida United. Beki ule mara baada ya kukosea tu kidogo kamkuta Deus Kaseke anaukwamisha mpira wavuni.
Kwenye uwanja wa Mwadui ambako umepigwa mechi ya mapema saa 8 mchana, wenyeji Mwadui FC wameibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar FC. Mshambuliaji Bernard Everest wa Mwadui amefunga magoli mawili na Miraji Athumani akafunga moja, huku la Mtibwa Sugar likiwekwa kimiani na Isa Rashid Baba Ubaya.
Kabisa. Cheza ananyanyua mpira bado anapita sasa. Isa Rashid Baba Ubaya anagonga kule hatari. Kona.
Yani cross ambayo imepigwa haikuwa cross pass. Ingekuwa cross pass ingekuwa na madhara zaidi.
Ni nini? Ni goli. Ni goli. Richard Miraji Othman ajaza mpira mrefu hatari, wanapoteza nafasi. Mwadui peleka tena la gol! Bao la pili, bao la pili, kona juu juu, dondosha tena kule, hatari, gol! Bao la tatu, bao la tatu, Mwadui wanaandika bao la tatu.
Uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, wenyeji Ndanda FC wametoka sare ya mabao 2-2 na Mbeya City kwenye mechi ya VPL, huku kocha mkuu wa Mbeya City akidai haoni sababu ya Mbeya City kushuka daraja msimu huu. Mabao ya Ndanda yamefungwa na Mrisho Ngasa na Hemedi Koja, huku ya Mbeya City yote mawili yakiwekwa wavuni.
Baada ya mchezo huo kumalizika, msimamo wa ligi kuu ni mapema kusema watashuka daraja. Anajinasibu ya kuwa
Leo tunakwenda 18. Huyu mwenye iko chini iko na game mbili kutaka tu catch up. So nategemea kama usitukate moral by saying that tunateremka daraja, tuteremki daraja. That is one thing, all right? And league tumecheza game mbili second round. Second round hatujapoteza. Tumeshinda, tumegawa. All right? Away. All right? Sasa vile mimi mwenyewe binafsi nilikuwa najifunza mpira wa Tanzania huko vipi, wachezaji wangu na nini. Tumefika wakati sasa naanza kuzoea na kujua mpira wa Tanzania.
Musa Mbaya ni kocha msaidizi wa timu ya Ndanda FC, anakiri ya kuwa timu yake katika mchezo wake wa leo wamecheza chini ya kiwango, huku mwenyekiti wa chama cha mpira mkoani hapa Mtwarefa Asman Kambi akitupia kilio chake kwa wakazi wa mkoa wa Mtwara kutojitoa kuisaidia timu yao, jambo linalopunguza hali ya kujituma kwa wachezaji hao.
Mchezo leo tukucheza vizuri, kama nikiri tukucheza vizuri, na kuna mambo mengi ambayo singine kama mimi mwalimu siwezi kuzungumza mbele ya kamera ya watu, ila tunaamini kwamba wachezaji tutawajenga kisaikolojia, mechi inakuja na Prison ili tuweze kupata matokeo.
Nyumbani wala ugenini. Sisi tumewafunga Mbeya City kule kwao. Ndanda amefunga Mbeya City kule kwao. Leo wanakuja kutoa draw hapa na Mbeya City nyumbani, ni matokeo ya kimchezo tu. Kikubwa ni wachezaji kupata jitihada na wananchi kusupport timu yao, wakae kwa pamoja, mambo yatakwenda vizuri.
Hatimaye mzimu unaoendelea kuikabili timu ya Ndanda hasa katika uwanja wake wa nyumbani bado unaendelea kuwakabili, ambapo leo hii wamebahatika kutoa sare ya 2-2. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam Sports.
Na Majimaji FC wanalizombe wakiwa kwa uwanja wa Majimaji wametoka suluhu na mafande wa Tanzania Prisons, kama anavyoripoti Mawazo Mwajengo kutoka Ruvuma.
Haya, Mbeya City.
Dakika 90 za mchezo zimekwisha malizika kwa timu zote mbili kutoka sare ya kutokufungana licha ya timu ya Majimaji kuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Na mara baada ya mchezo huo nimezungumza na makocha wa timu zote mbili, ambapo kocha wa Tanzania Prisons ameelekeza lawama kwa wachezaji wake na uwanja kwa ujumla.
Wanavyosema tumetengeza nafasi nyingi, lakini striker leo hakuwa watulivu sana kama kawaida yao. Kwa hivyo hii ni hali ya game kwa kila mchezo ambao mchezaji unaweza kumtokezea. Kwa hiyo niseme, lakini nishukuru kwa hichi nilichokipata. Kwa muhimu tupate point 3, lakini tupata point 1. Niseme sio mbaya, vijana wangu wamejitahidi na wamefuata maelekezo, lakini leo sio riski yetu kupata point 3. Uwanja sio mzuri, uwanja sio mzuri na nyinyi wenyewe mnaojua, mmeuona. Uwanja kwa kweli hata maandalizi yake ilikuwa uwanja utengenezwe vizuri ndio tucheze game.
Hayo yakilalamikiwa na kocha huyo wa Tanzania Prisons, naye kocha msaidizi wa Majimaji almaarufu kama Wanalizombe ametupia lawama zake kwenye ratiba.
Leo timu nzima haikuwa vizuri, nadhani ratiba ilikuwa imetugharimu sana. Unajua hii mechi ya 4 tunacheza ndani ya siku 9. Tumeenda kucheza mechi Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kuja kucheza FA baada ya siku 2, baada ya siku 2 tumecheza na Mbeya City, baada ya siku 2 tena leo tumecheza na Prison. Kwa hiyo ratiba imetugharimu, na kingine na majeruhi wengi kwenye timu yangu sasa hivi senior team nadhani na watu 16 tu pale kambini.
Naam, kwa nukuta hiyo kutoka hapa viwanja vya Majimaji mjini Songea, mimi sina la ziada. Kutoka hapa mimi naitwa Mawazo Mwejengo, Azam Sports, Ruvuma.
Katika mchezo mwingine wa VPL, Stand United ikiwa nyumbani kwake imekula kipigo cha mabao 3-0 dhidi ya Lipuli FC. Stephen Wang'anyi ameshuhudia mpambano huo.
Magoli mawili ya Lipuli FC yamepachikwa kipindi cha kwanza kupitia kwa wachezaji wake Jamal Mnyate mnamo dakika ya 12 ya mchezo, huku Adam Salamba aliyesajiliwa na timu hiyo kwa dirisha dogo akitokea Stand United akiwaadhibu waajili wake wa awali goli la pili mnamo dakika ya 18 ya mchezo. Lipuli kutoka katika ardhi ya Mkwawa mkoani Iringa imeonekana kuumudu na kuutawala vema mchezo huo kwa kipindi chote cha kwanza mpaka mapumziko. Lipuli FC 2 Stand United 0. Kipindi cha pili kilianza kwa timu zote kushambuliana kwa awamu na kufanya mabadiliko ya wachezaji, lakini Stand United ikazidiwa ujanja, ambapo mnamo dakika ya 54 ya mchezo yule yule Jamali Mnyate akaifungia Lipuli goli la tatu kwa shuti kali baada ya kupokea pasi maridadi kutoka kwa Malima Busungu.
Mimi nafikiri sisi timu yetu ilikuwa bado mpya. Kuna wachezaji ambao tuliingiza gizo la pili katika usajili mdogo, kuna wachezaji wengine wameingia, kwa hiyo combination ilikuwa bado inakataa. Kwa sasa hivi nafikiri sasa combination inaanza kukubali na ndio maana tumeweza kupata magoli.
Nasema hakuna timu nyepesi katika ligi, kila timu ni ngumu na kila timu imejiandaa. Ni makosa alifanya defense wetu, wapinzani wanaweza kutumia.
Timu yangu naipenda sana kwa sababu ni timu ambayo imenifanya mimi nimejulikana. Mwako sina ubana stand, lakini nataka tu nionyeshe mimi nani katika uwanja huu.
Steven Wang'anyi, Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.
Na mzunguko wa 17 wa ligi kuu soka Tanzania bara sasa utakamilika kesho kwa mchezo mmoja kupigwa uwanja wa Mabatini Pwani kati ya wenyeji Ruvu Shooting na Kagera Sugar. Kuelekea mpambano huo, Kagera Sugar imefanya mazoezi ya mwisho dimba la Jamhuri mkoani Morogoro, ambapo iliweka kambi ya muda ikitokea mkoani Mwanza. Robert Mayungu kutoka huko na taarifa.
Timu ya Kagera Sugar imekuwa haipati matokeo mazuri kama ilivyozoeleka hapo awali. Kutokana na hilo, nimeongea na kocha mkuu wa timu hiyo Mecky Maxime na nimemuuliza mwenendo wa timu anauonaje na nini sasa ambacho anakifanyia kazi kuhakikisha timu inakuwa kama ilivyokuwa zamani.
Kikubwa sasa hivi mwenendo wetu sio mzuri, unaona, na tupo sasa hivi tunajaribu kuangalia, kwa sababu timu inapokuwa kwenye hali kama hii hata wachezaji wenyewe kuwa wanacheza kwa pressure, unaona. Sasa kikubwa hapa ni kutulia tu, kujengana kisaikolojia, kufanya mazoezi vizuri, kwa sababu mimi kama mwalimu tiba yangu kubwa kwenye ugonjwa kama huu ni mazoezini, unaona. Nitatibu mazoezini, lakini tufika kwenye mechi mimi niko nje, ina maana wachezaji wakafanya kile ambacho tunakiona kinatusumbua. Na kama nilivyozungumza awali, kikubwa kinatusumbua sasa hivi ni hata ile confidence kidogo inapotea, kwa sababu mnapokosa ushindi muda mrefu confidence nayo inapotea.
Pia nimeongea na baadhi ya wachezaji na kuwauliza wawapo wenyewe huwa wanajadili nini kuhusu mwenendo wa timu yao na nini wanachokifikiria kukifanya kuhakikisha wananusuru timu yao na matokeo mabovu.
Tunafikiria vitu vingi sana, lakini kikubwa ni kwamba tunaongea, tunakaa, tunajadili kwamba tufanye nini, na kile tunachofanya kinashindikana, lakini tunafanya vizuri, tunacheza vizuri, tunaandaa mashambulizi vizuri, lakini nyavu ndo zinakosekana.
Sio kama labda tuna timu mbovu ama labda tunacheza vibaya, timu tunayo nzuri, lakini naamini changamoto tu kutokana na ugumu nao pia wa ligi. Pia nao Mungu naye atukumbuka katika sehemu yake, pia sio siku zote anaweza kukupa, lakini tunaweza tukapambana na tukarejea kwenye hali yetu kama ilivyokuwa mwaka jana.
Timu ya Kagera Sugar ipo nafasi ya 14 ikiwa na alama 13 baada ya kucheza michezo 16 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Na taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja kwenye mapumziko, alafu tutarejea. Na tukiwa tumerejea tena, mimi ni Ahmed Abdallah, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Timu mpya iliyopanda ligi kuu soka Tanzania bara KMC ya Dar es Salaam imekamilisha timu 16 ambazo zimeingia katika hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuichapa Toto Africans kwa jumla ya magoli 7-0 kwenye mechi moja pekee iliyosalia ya hatua ya 32 bora uwanja wa Azam Complex Chamazi, mchezo ambao ukiwa umekamilika muda sio mrefu. Draw ya kupanga ratiba ya 16 bora ya Azam Sports Federation Cup itafanyika kesho live saa 5 asubuhi kupitia channel ya Azam Sports 2, huku shauku kubwa ya wapenzi wa kandanda ikiwa ni kuona miamba kama Yanga na Azam FC itapangwa na wapinzani gani. Kuelekea kuwakabili mabingwa wa Tanzania bara Yanga katika mechi ya raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika Jumamosi hii, mabingwa wa Shelisheli St. Louis tayari wapo nchini na leo wamefanya mazoezi asubuhi na jioni uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Timzo Kalugira.
St. Louis FC inayo kibarua kizito cha kucheza na miamba ya kandanda ya Tanzania Yanga Jumamosi ya Februari 10, mtanange unaochukuliwa kwa uzito wa juu.
St. Louis inayonolewa na mkurugenzi wa ufundi wa Shelisheli kufuatia kujiuzuru kwa kocha mkuu aliyeko sare Serie A ya Kafu inayohitajika kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika, inaonekana imefanya utafiti kuhusu wapinzani wao Yanga.
I've seen a few clips of their matches, some of their matches.
Nimeona video chache za mechi zao, lakini unajua kama natakiwa kulinganisha kiwango ni ngumu sana, kwa sababu Shelisheli tupo kiwango cha chini, bado tupo ridhaa.
But if I might to compare the level, but it's quite difficult because we know in Seychelles we play at a low level, it's still purely amateur. And I know here, being here, I've seen, once I was here, I've seen Azam playing, I've seen Simba.
Nimewahi kuja hapa, nimewaona Azam wakicheza, nimewaona Simba. Najua hapa ni soka la juu sana, lakini katika mechi ya mpira wa miguu huwezi jua kama umejiandaa vizuri kwa kiwango chako, lolote linaweza kutokea.
I know this is a top level football. But in a match of football, you never know. If you prepare yourself to the best of your ability, so this is one thing, anything can happen.
Mashindano ya namna hii yanachezwa kwa mechi mbili.
And secondly, this type of competition is played over two legs.
Mbinu ya mechi ya ugenini Jumamosi itatofautiana na mechi ya marudiano kutegemeana na matokeo ya hapa.
So the approach for the away match here on Saturday, it will also, and for the return match, the approach will be different.
Lakini tuko hapa kucheza kwa kiwango bora na tunadhani tumejiandaa vizuri.
It depends on the result here. But we are here to give our very best.
Naye nahodha wa St. Louis anakiri ugumu kwenye mtanange huu, lakini watajituma kutafuta matokeo mazuri kabla ya kurudiana wiki mbili baadaye nchini Shelisheli.
We know it's going to be a tough match, but I think we are well prepared for the match on Saturday.
Itakuwa mechi ngumu, lakini tumejiandaa vizuri kwa mechi ya Jumamosi.
The weather is a bit the same to our place, hot a little bit, yeah, but a bit windy.
Hali ya hewa hapa inaelekeana na ya kwetu, lakini hapa ni joto kiasi, ila nadhani tutaizoea na tumewaona Yanga kupitia video kadhaa, ni wazuri sana.
But I think we cope with it. And we've seen Yanga on the clips. They are very good, but we have to work hard for Saturday.
Kwa upande wa Yanga, nayo inaendelea na maandalizi ya mchezo huu ikikabiliwa na majeruhi wengi wa kikosi cha kwanza, lakini bado wachezaji waliopo wanaonekana kuwa na muunganiko mzuri kadri siku zinavyozidi kwenda. Jumanne ya wiki hii, Yanga imeibuka na ushindi mnono wa magoli 4-0 dhidi ya Njombe Mji kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, jambo linalowapa morali kuendelea kuchuana na St. Louis Jumamosi hii. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira.
Mimi ni Ahmed Abdallah, kwa hii leo sina la ziada, nikutakie tu usiku mwema usiokuwa na bughudha ndani yake. Alamsiki.